Linaeleweka. Eh bwana, tuko mtaa sokoni hapa Makambako town hapa hivi. Tuko na mwanetu mmoja na nataka tupige story hapa hivi. Mbili tatu. Bwana, wanakuita nani kwanza?
Mwanangu kwa majina kabisa ya kuzaliwa naitwa Abduli.
Abdul ama
Lakini mtaani jina la blandi naitwa Chapoz.
Chapos.
Yo.
Lina maana gani hili kwanza?
Hilo mwanangu, si unajua umri fulani hivi muda wa kupevuka ule, yani nilikuwa ni mtu fulani, yani na uwezo wa kugeuza shati nikageuza mpaka suruali mpaka kiatu, huwezi amini na kigeuza. Yani ile unyamwezi.
Ya, wewe ulikuwa unatisha, wewe ulikuwa unatisha mwanangu.
Ya mwanangu, ndio hivyo. Ndio maana ikaitwa Chapoz.
Sasa hapo story ambayo imetuleta hapa kwako, tunataka tupige story. Vipi kuhusu masuala ya muziki, unayakubali?
Masuala ya mziki mwanangu nakubali. Naikubali sana tena sio kidogo, kwa sababu mimi mwenyewe napenda kuimba, lakini ndio vile si unajua tena kila kitu lazima upate mtu wa kukuinua, kitu anaita management. Sema ndio hivyo.
Sahihi kabisa, sahihi kabisa. Vipi wewe msanii gani ambao labda unamkubali zaidi Bongo hapa au hata nje za nchi unayomkubali sana, ni kwamba huyu hata akitokea sasa hivi hapo unaweza ukapiga ngoma zake?
Mwanangu mimi mtu ninayemkubali kwanza ni Jay Melody kwa bongo hii, lakini tukienda nchi za wenzetu Justin Bieber ndo msanii wangu, hakuna mwingine mwanangu, ndio hivyo.
Justin Bieber ama nini?
Ndiyo mwanangu.
Vipi, kuna ngoma yake moja ambayo unaweza ukaitaja hapo unaikubali sana kuliko zote sasa Justin Bieber?
Yaani ngoma yake moja ninayekubali ile ya Love Me.
Love Me ama nini?
Yeah.
Kuna kimstari fulani unaweza ukaingizia hapo labda upige kidogo.
Kakola si tu ndo kamenikaa kichwani kwa sababu nakapenda sana kanavyoimba.
Hako ndio kionjo chenyewe. Hebu kapige kwanza Coca-Cola si kwanza.
Yeah. Love me, love me baby. Love me, love me, oh no. Love me, love me baby. Love me, love me. Yani anasisitizia upendo, yani anadai kupendwa tu.
Sahihi mwanangu, hapo umetisha yenyewe hapo.
Ya mwanangu.
Kwa Bongo hapo umesema unamkubali Jay Melody ama nini?
Jay Melody mwanangu.
Jay Melody.
Hasa goma lake linaitwa Turudiane.
Goma jipya hilo ama nini?
Goma jipya kabisa mwanangu, nalikubali kishenzi yani.
Hilo bila shaka unaweza kuligusa mwanzo mwisho ama nini?
Kidogo mwanangu, sijajua vile na mimi nakuwa busy sana na mambo ya hapa na pale, kwa nashindwa kuliweka sana kichwani.
Hebu liguse kwanza.
Lakini namkubali. Turudiane. Oh, turudiane. Ex dua gani ulilosoma? Ah, maana ni cha moto ninakiona. Akusitaki. Ah, ndio hivyo mwanangu, sinajua lakini mambo mengi ya.
I say hapo umetisha mwanetu, umetisha sana mwanetu. Vipi hapo wewe mwenyewe una goma lako ambalo ushawahi kurekodi labda?
Ah, goma nilo rekodi hamna mwanangu, lakini kuna vimistari tu kaza kaza ndo nipo kwenye harakati za kuviungaunga, lakini goma linaitwa Nothing New.
Ama nini? Ah, wewe mwanetu sauti yenyewe ipo kwanza ya muziki.
Ya, kitu kipya mtaani kwetu.
Hilo ndio nakubali.
Ya, kama ya.
Vipi? Mtagi kwanza rafiki yako mmoja ambao unamkubali.
Mwanangu, rafiki yangu mmoja ninayemkubali anaitwa DJ Sadi, anapatikana mitaa ya Kihom pale, ametulia, amechili, hana baya.
Maskani ni wapi kwanza?
Maskani mwanangu ni Mbembe Katenge hapo.
Ah, mitaa Katenge ama nini?
Ya, uhakika mwanangu.
Hapo wenyewe umetisha mwanetu.
Haina noma jamaa.
Baridi hapo.